Ndio, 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 ndio.
Sana ambao unasikia ukiwa mwanasiasa umesema lazima uwe na sixth sense. Unaangalia kama unacheza draft basi unamwangalia unacheza naye, unaangalia mashabiki, unaangalia sehemu zote.
Sawa sawa.
Kuna siku nilikuwa nimepanda taxi mtandao wakati wa hizi chaguzi zilizopita hizi za
Ndio. Taxi au Uber? Maanake taxi siku hizi hamna. Mi nikienda nchi zingine za Afrika nakutana na magari ya nani juu taxi.
yamewekwa na nini nani ya taxi?
Sasa, nilipokuwa mtoto mdogo kulikuwa na taxi, siku hizi
Hapana. Siku hizi hamna, ni taxi mtandao. Wakati tuko barabarani tulikuwa tunaona mbele yetu mambo ya kisiasa yakiendelea barabarani.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimejaribu kumuuliza kuhusiana na chama gani yupo na nini. Majibu yake ni majibu ambayo ya watu wengine wengi nasikia. Utasikia, mimi nilikuwa Chadema lakini sasa hivi mimi nimeamua tu sitaki tena kufuatilia masuala ya siasa.
Yes. Yes.
Siasa.
Umeelewa? Katika kuuliza anakuambia viongozi wenyewe hawako sawa. Umezungumzia swala la mtazamo.
Ndio.
Kwenye chama ni muhimu kuwa na mtazamo mmoja ili kuweza kupeleka mbele, lakini mitazamo tofauti inaruhusiwa, na ndio maana kuna mijadala katika chama.
Yes. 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 Sawa sawa.
Umeelewa?
Sawa sawa.
Hii kwa Chadema unavyoiangalia kwa kuanzia hapa tu katikati, inapeleka picha gani kwa wanachama ama kwa wanachama wa Chadema, lakini pia wananchi wa kawaida ambao labda wengine hawana chama cha aina yoyote?
Picha ambayo natumaini inakwenda kwenye chama, kwa wanachama na kwa wananchi. Namba moja ni kwamba hawa watu wa Chadema licha ya matatizo yote, lakini bado kuna demokrasia. Wanaweza wakayazungumza haya mambo tukayasikia. Wanaweza wakagombania nafasi za uongozi tukaona. Unanifahamu? Bado kuna uwezekano wa mawazo tofauti kujitokeza. Unanifahamu? Na kusikika na kuruhusiwa.
Na kuruhusiwa.
Mwenyekiti amesema juzi juzi kwamba hizi tofauti ni kitu cha kushangilia, sio kitu cha kuzomea. Ndio afya ya chama, ndio uhai wa chama. Ni mzoga tu ambao huwa hauna nini? Hauna internal struggle na internal dialectics, hiyo process ya mabadiliko.
Hauna
Unanifahamu? Ni mzoga tu. Nafikiri hata mzoga ukizungumza na wanasayansi wanakuambia kwenye mzoga kuna maisha sana.
Kuna mambo yanaendelea kabisa.
Unanipata? Kwa hiyo picha hii ni picha ya afya. Isipokuwepo ujue kuna matatizo. Na hili ni jambo muhimu sana kulisisitiza muda wote. Tusikubali urithi usiokuwa wetu. Urithi wetu ni demokrasia ndani ya chama. Urithi wetu ni urithi wa kuachiana madaraka kwa kupitia chaguzi huru na za haki. Katiba yetu imesema hivyo. Watu wapate uongozi wa kuchaguliwa bila kuingiliwa au kughilibiwa au kudanganywa na kiongozi yeyote au mtawala yeyote au mgeni yeyote. Haya maneno yana maana kwangu, natumaini yana maana kwa wananchi wetu, na hii ndio namna ya kuyaishi hayo maneno.
Kuna kitu kimoja ambacho kinanipa raha nikikusikiliza Mheshimiwa Lissu, namna kila anapoibuka Mheshimiwa Mbowe,
Ndio. Ndio.
sijui, lakini nakuona unamtaja, unamzungumza kawaida vizuri. Yani ni kitu ambacho kinanipa, kwa sababu sisi sote matamanio yetu ni tuendelee kuwa vizuri.
Ndio. Ndio.
Kwa kila ninavyokusikia unapozungumza, sioni ukimpiga madongo Mheshimiwa Mbowe, kitu ambacho pengine watu wengi sana wangekuwa wanatarajia. Kila sehemu za kumnukuu unamnukuu yeye vizuri, sehemu za kumwagia maua yake na yasikia. Hivi ni vitu ambavyo watu hawavitarajii. Inawezekana
Hawavitarajii kwa sababu hawanisomi sawa sawa.
Ukinisoma sawa sawa utajua kwamba mimi katika maisha yangu haya ya umma, my public life, kuna kitu nakiheshimu sana. Intellectual honesty, integrity.
Ndio.
Ukweli usemwe. Ukweli usemwe.
Usemwe.
Kama ni ukweli una sura mbaya kiasi gani, the ugly truth must be told. Ukweli utatuweka huru na tutakuwa huru kweli kweli. Sasa kumhusu mwenyekiti, watakapoandika historia ya kipindi hiki miaka 100 ijayo, mimi nitakuwa nimeshakufa, tutakuwa hatupo sisi. Watakaoandika historia ya nchi hii ya kipindi hiki, historia ya kisiasa, watakapozungumza kipindi cha miaka 30 ya kwanza ya vyama vingi katika Tanzania, mimi sina shaka yoyote watasema hivi, katika watu waliojenga, waliofanya multi-party system in Tanzania a viable system, first and foremost Freeman Aikaeli Mbowe amechukua chama kina wabunge watano, wabunge watano sawa sawa, kilikuwa hakiendi popote,
Hivi unaambia ruzuku ilikuwa kiasi gani?
5,600,000. Amekichukua chama chenye ruzuku ya shilingi 5,600,000 na wabunge watano, madiwani sidhani kama walikuwa wanafika 100. Amekifanya kuwa chama kikuu cha upinzani nchini.
Ndio.
Kwa vyovyote vile, tatizo la wasomi wa nchi hii, ingekuwa Kenya angeshaandikiwa several biographies na wasomi. Tanzania hii kila mtu anaimba sasa Samia, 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 Magufuli, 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 Magufuli. Ndio maana mlikuwa mnatangaza hapa Samia infrastructure bond, Samia legal aid, Samia nini. Nchi hii hatuna intellectual culture yenye seriousness yoyote. Ndio maana viongozi wa kihistoria kama Freeman Aikaeli Mbowe hawapo kwenye nini? Kwenye maandiko ya kisomi.
Kwenye maandiko.
Hana biographer, mtu ambaye ameaffect our politics this much, hajatambuliwa na wasomi. Sio kwa sababu hafai kutambuliwa, ni kwa sababu wasomi wako busy wanatafuta teuzi za yeyote aliye mpangaji wa Ikulu. Hawana muda wa kuandika mambo ya nini? Mambo ya maana ya kisomi. Kwa hiyo mwenyekiti Mbowe ataandikwa na future historians kuwa alikuwa mtu muhimu sana katika ujenzi wa demokrasia ya vyama vingi katika hii miaka 30 ya mwanzo ya mfumo wa vyama vingi katika nchi yetu. Historia itamrekodi sawa sawa, itamhukumu sawa sawa. Unanifahamu?
Itamrekodi sawa sawa, itamhukumu sawa sawa.
Na itamhukumu sawa sawa. Na kusema hiyo ni nani sahihi kabisa. Mi sio mpambe, mi sio chawa.
Wewe sio chawa.
Unanifahamu?
Hujawahi kuwa chawa.
Sijai kuwa chawa, mi sijai kuwa chawa wa mtu yeyote. Hata sikuwa chawa kwa babangu. Unanifahamu? Ninagombea wenyekiti kwa sababu naamini sasa baada ya kazi yote hii ni wakati sahihi kwa mwenyekiti Mbowe kufanya nini? Kung'atuka na kulinda hiyo legacy ya kujenga multi-party system Tanzania. Nataka kumlinda mwenyekiti wangu dhidi ya hatari ya kuwa Yoweri Museveni wa siasa zetu, au kumfanya sawa na hao wengine ambao nimewataja.
Ambao mwanzo walianza vizuri.
Walianza vizuri, sasa wamebaki na vyama vyao sebuleni kwao. Nataka kumlinda mwenyekiti na hiyo. Lakini kusema kwamba Sitambui mchango. That is nonsense.
Ndio maana mara kadhaa najikuta na aidha nakuuliza au unakaa na mwenyekiti alafu unajua unaweza kukaa na, unajua tatizo nje bwana, unajua mashabiki bwana wana mambo mengi sana.
Mwenyekiti alisema, Mwenyekiti Nyerere alisema hivi, beware of hawa wapambe hawa wanaokuambia bila wewe mambo
Alisema ewa
Nchi
hayaendi.
mambo hayaendi.
haiendi.
Una
Mwalimu, hii nchi ni changa. Kwa maneno yake mwenyewe, niliwasikiliza mpaka nilipokuja kujua kwamba nchi changa
nchi ni
Ni familia zao.
walikuwa ni familia zao changa, walikuwa wanahofu kwamba nikiondoka mimi huyu atakaye kuja hata waacha kwenye nafasi zao.
Na wao.
Atakuja na watu wake. Sasa mheshimiwa, ukikaa na mwenyekiti wako
Ndio, ndio.
Mheshimiwa Mbowe, hapo umeizungumza dhana ya ulinzi.
Ndio. Yes.
Kwa mtu makini inatakiwa imwingie sana kwamba bwana, unamuona Mugabe kwanza alikuwa shujaa, lakini mwisho tena akawa anaonekana kero, si ndio? Unamuona mzee Museveni alipambania nchi, lakini huku unakokuja wanasema msanii mzuri ni yule.